Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Ya wahidu man laysa lahu fi mulkihi thani. Ya man idha qultu ya maulaya labbani. A'asika tasturuni ansaka tadhkuruni. Fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Alhamdulillah. وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وشفيعنا ورسولنا محمد رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين وبعد. In the name of Allah subhanahu wa ta'ala, the cherisher and the sustainer of this entire universe. Peace, blessings and salutations be upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallama, the leader of leaders, the teacher of teachers, the prophet of prophets, the one whose sunnah or the one whose teachings had to become the second fundamental immediately after the Holy Quran. Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Wanaosema tuendelee mguu juu. Mnanyosha mikono, nimesema mguu juu. Tumsalie Mtume Muhammad. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo, lakini pia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Masha Allah, Waislamu wa hapa mmechangamka. Tuseme la ilaha illa Allah. Leo sio siku yangu ya kuongea, nimesimamishwa kwa ajili ya kutoa salamu. Wakati ndugu yangu hapa, katibu wangu, kaka yangu Alhabib Sheikh Ibrahim Bakonzi anaelezea historia, akafika pahala akaonyesha lile kombe, nikakumbuka mbali kidogo, kwa sababu nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2005, miaka 14 iliyopita. Nipo pale Darul Ulum Pretoria shuleni nasoma. Kulikuwa kuna ada na kawaida ya kuandaa mashindano ya kila mwaka yatakayojumlisha shule zote za South Africa za Kiislamu. Ilikuwa mwaka 2005, kulikuwa na shule nyingi kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Pretoria, kutoka Mpumalanga, kutoka Johannesburg, kutoka Cape Town, maeneo mbalimbali ya South Africa, ambazo mtihani huu au niseme mashindano haya yalijumlisha wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali wapatao takriban 270. Wote tunagombania hilo kombe na wote tunautaka ushindi. Ni historia ya muda mrefu kidogo, nimeikumbuka na nikasema na mimi ngoja nishare na nyinyi walau kwa ufupi. Mashindano haya yalifanyika katika mji wa Pretoria. Pale Pretoria katika jimbo, kuna jimbo linaitwa Laudium. Ukivuka Pretoria West, nyuma yake kuna jimbo fulani wanakaa Wahindi wengi kidogo, inaitwa Laudium. Watahiniwa 270, mchujo ukaenda tukabakia 200. Kidume nipo. Mchujo ukaenda tukabakia 100, bado nipo. Mchujo ukaenda tukabakia 50, nipo nimekomaa. Mchujo ukaenda mpaka tukabakia top 10, 10 wa mwisho, bado nipo. Mashindano haya yalijumlisha watu aina mbalimbali, wakiwemo wa South Africa, wale makalad ambao wengi wao wanapatikana Cape Town na Durban, wakiwemo wale makaburu wazungu wenye asili ya Kidachi ambao wanaishi na wamezaliwa South Africa, wale wakaburu wenyewe wenye lugha yao ya Kiafrikaans na Kiingereza, nao pia walikuwepo, kwa sababu hata makaburu kuna baadhi na wao waliona nuru wakaingia katika Uislamu. Kwa hiyo wapo makaburu ambao ni Waislamu, vijana wa kikaburu ambao na wao walishiriki katika yale mashindano, nao walikuwepo. Tukabakia top 10, 10 wa mwisho bado nipo. Tukaenda mpaka tukabakia top 5, watano, Mtanzania bado nipo, nimekomaa. Sasa wakawa wanatafutwa washindi katika ile top 5, tunatafutwa washindi, tukabakia watatu. Watatu hao nilikuwa mimi, kulikuwa kuna kijana mmoja kutoka Cape Town, Mwenye asili ya Kikalad. Alafu kulikuwa kuna kijana mwingine, huyu anatoka UK, United Kingdom, Uingereza, kule ambako Kiingereza kimelala, anaitwa Nizamuddin. Ni mwenye asili ya Kipakistani, isipokuwa wazazi wake tangu zamani walihamia Uingereza kibiashara na kutafuta maisha, akawa amezaliwa kule. Kwa hiyo amezaliwa sehemu ambayo ung'eng'e unazungumzwa. Tuseme la ilaha illallah. Ameshiba ule ung'eng'e. Huyu ndo alikuwa kidogo ananipa tabu kichwani, yule mwingine si sana. Siku hiyo tupo katika hall, ukumbi. Shule zote ambazo zilishiriki, viongozi na walimu wake walikuwepo. Huku mkono wangu wa kulia kukawa na safu ya principals za hizi shule tatu ambazo sasa zimebakia za mwisho, na huku mkono wangu wa kushoto kukawa na majaji wa yale mashindano takriban 8 kutoka sehemu mbalimbali tofauti tofauti, wakiwemo wahadhiri wa vyuo vikuu. Anatafutwa mshindi na lecturer mahiri wa lugha ya Kiingereza wa mwaka 2005. Pale kuna hili kombe, kipindi hicho bado jipya, bado linang'aa, sio sasa hivi, miaka 14 imeshapita. Kipindi hicho bado linaita, limewekwa pale mbele. Sote sasa tunaligombania hilo kombe. Tunapewa dakika 30, topic ni moja. Nyote mnapewa topic moja. Na katika kila topic, kila mmoja lazima apresent pointi zake yeye peke yake binafsi, zisifanane na mwenzako. Pointi za kwako wewe ukipanda zikaonekana kwamba zimefanana na mwenzako, automatically unakuwa disqualified, unainguliwa katika yale mashindano. Kwa hiyo ukipanda unahakikisha kwamba unapanda na pointi zako wewe peke yako. Unapewa dakika 30 ufanye opening ya lecture yako, ufanye presentation, alafu ufanye closing ya lecture yako. Tena unapoongea pointi zako na hoja zako uongee kwa reference, sio bla bla maneno ya vijiweni. Unaongea kwa reference, hii imetoka wapi, maana yake ni nini, na amesema nani. Tuseme la ilaha illallah. Akaanza yule kijana kutoka Cape Town, akapanda katika ile podium, akazungumza vya kuzungumza takriban kama dakika 31, akamaliza, akashuka. Akapandishwa yule kijana Nizamuddin kutoka UK kwenda kuongea. Wakati yule bwana anasema, pointi ambazo mimi nilipanga kuzizungumza ndizo zile zile anazozungumza yeye. Utafikiri alikopi na kupesti. Nikainama chini najiuliza, hapa leo nitasema nini? Na hii ndiyo fainali. Naangalia hivi, namuona principal wangu ananitazama, mwalimu mkuu wa shule ya Darul Ulum Pretoria, Dr. Muhammad Akbar Hazarvi ananitazama, alafu anatingisha kichwa. Yaani kimoyomoyo kama namsikia vile anasema, hapa leo mwanangu utoboi. Kwa sababu ni lecturer, anatafutwa lecturer mahiri wa lugha ya Kiingereza na anayeongea sasa ni Muingereza. Na anaongea pointi zile zile ambazo mimi nilipanga kuzisema. Tuseme la ilaha illallah. Yule bwana akafanya vurugu zake takriban dakika 34. Akaenda mpaka overtime. Akamaliza, akashuka. Mimi moyo unaenda mbio, nitaongea nini leo? Ikafika zamu yangu mpaka napanda, sijajua bado naenda kusema nini. Mpaka napanda katika ile podium. Bahati nzuri shuleni mimi nilikuwa na mashabiki wengi katika shule yangu, kwa sababu pale shuleni vijana ambao walikuwa na uwezo wa kusimama na kutoa lecture walikuwa ni wale katika advanced, kwa maana wakubwa, washakuwa wakubwa, advanced level. Hawa wa chini walikuwa hawajakuwa bado na huo ujasiri wa kusimama mbele za watu na kusema. Kwa hiyo wengi walikuwa ni wakubwa wakubwa, ila mimi nilipofika pale nikaanza kupata hiyo nafasi ya kuongea katika halaiki za watu katika umri mdogo, kwa sababu nilikuwa ndio mdogo, lecturer mdogo kuliko wote pale shuleni. Kwa hiyo nikajizolea mashabiki wengi, vijana wengi walitamani na wao wapate ujasiri kama ule ambao mimi nilikuwa nao. Kwa nilivyosimama katika ile podium, wanafunzi kama wanafunzi wakaanza kushangilia. Wakaanza kushangilia. Kimoyomoyo nikasema, hapa leo katika hili jukwaa lazima watambue kuna Mtanzania kasimama. Tuseme la ilaha illallah. Nikasema hapa leo lazima nifanye vurugu, ijulikane kuna mtu mweusi lakini amechukua kombe kutoka kwa wenye lugha yao. Tuseme la ilaha illallah. Nikapanda. Baada ya salamu na mukaddima nikaanza kushuka. In the name of Allah subhanahu wa ta'ala, mightier than might, greater than great, the one and there is no one after him, one there is no one above him, one there is no one before him. He is one and not a mathematical one, because a mathematical one can be divided and subdivided to a half and a three quarter bit, but he is one and unique. Allahu ahadun, he is one and alone. Choicest of the blessings be upon our beloved Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam, the teacher of teachers. Nikaanza kutiririka, nikaanza kutiririka, vitu vikaanza kushuka tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimepanga. Nikatumia kama dakika zangu 32, kisha nikarudi nikakaa chini. Wakati nashuka katika ile podium au lile jukwaa, akatoka jaji mmoja kutoka mwisho kabisa, mtu mzima mwenye asili ya Kikaburu, akaja akanishika bega na akanishika mkono, akaniuliza, "Son, where are you from? Wewe unatoka wapi?" Nikamwambia, "I'm from Tanzania." Nikamwambia natokea Tanzania. Akasema, "Excellent." Yani kwa lugha nyepesi, umeua. Tuseme la ilaha illallah. Narudi naenda kukaa, nageuka tena namtazama principal wangu, anatingisha kichwa, anafanya hivi. Nikasema hapa leo nishamaliza kazi. Ndani ya muda mchache anatangaza MC, anasema, "And the winner of the 2005 English lecture competition is none other than the undisputed, a boy who hails all the way from Tanzania. His name is Said John Edward." Mswalie Mtume. Nikarudi.
Naam, e bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokopo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii, na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.